Karibu sana wewe mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe channel hii. Ila kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, kama kuna jambo ambalo lilikuwa linaumiza sana vichwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans ni kuhusiana na golikipa wao nambari 1 Djigui Diarra ambaye amekosekana katika michezo kadhaa ambayo Young Africans wameweza kucheza, ikiwemo mchezo wa kombe la Azam pamoja na mchezo ya kombe ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ninao taarifa njema kwa mashabiki wa kikosi cha Young Africans, lakini pia na wadau wengine wa soka kuhusiana na golikipa huyo ambaye amekosekana katika michezo hiyo kutokana na kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Mali ambayo hivi juzi iliondolewa katika hatua ya robo fainali dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ndio wenyeji wa michuano hiyo, waliweza kumuondoa Mali katika hatua ya robo fainali kwa idadi ya mabao 2-1. Sasa taarifa zinaeleza kuwa golikipa nambari 1 wa kikosi cha Young Africans Djigui Diarra anatarajia kujiunga na kikosi hicho siku ya Alhamisi baada ya kukamilisha majukumu yake kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Diarra ambaye aliwaachia msala makipa wawili wa timu hiyo Aboutwalib Mshery pamoja na Metacha Mnata anarudi tayari na kuendelea na mikiki mikiki ya kutetea taji wanalolishikilia la ligi kuu ya Tanzania bara. Nukuu ya moja ya kiongozi wa klabu ya Young Africans ambaye aliweza kuzungumzia swala la Diarra kurejea nchini Tanzania. Diarra atakuja nchini kesho kutwa Alhamisi, kila kitu kipo tayari na siku hiyo hiyo ataungana na wenzake kambini. Nasikia wengine wanasema sijui anadili huku na kule, lakini ninachofahamu ni kwamba kila kitu kitafanyika akiwa hapa nchini. Mwisho nukuu kutoka kwa moja ya viongozi wa kikosi cha Young Africans alipokuwa akizungumzia kuhusu kurejea kwa golikipa huyo nambari 1 aliyekuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Mali ambayo tayari ishaondolewa katika michuano hiyo ya AFCON inayotarajiwa kuendelea hapo kesho. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.